Wafalme wa Kwanza 5:11. Wafalme wa Kwanza 5:11. Naomba usome hapo. Ndio. Chakula cha watu wake na kori 20 za mafuta safi. Ndiyo. Walitoa kwake mwaka huu na mwaka mwingine, mafuta ya kukosekana. Na Bwana akampa hekima kama alivyomwahidi. Barikiwe sana. Hata ukiishia hapo utasoma na wenyewe, maana wameshaandika ni mstari wa 11 na kuendelea. Jisomee hapo ile Wafalme wa Kwanza sura ya 5. Nataka nizungumze kiasi kidogo cha mafuta kimetumika sana kwenye Biblia yako. Hata yule mwanamke ambaye alikuwa mjane, ambaye alimpokea mtumishi wa Mungu Eliya, Biblia inasema Mungu alikuwa akimhudumia Eliya kwa namna za miujiza, akimpa chakula pamoja na maji yaliyokuwa karibu na kisima alichokuwa ameketi. Lakini Biblia inasema kuna kunguru aliyekuwa anamletea chakula Eliya, kumfariji katika utumishi wake uliotukuka. Na bado alikuwa anaendelea kufurahia kila jioni na kila asubuhi kunguru yeye anakuja na nyama ya kuoka, anapata chakula na kunywa maji ya kisima. Lakini baraka huwa zinafika mahala zinaisha. Unapopokea baraka na unapokuwa katika mazingira kubarikiwa, jiandae kutengeneza mazingira mengine, kwa maana wakati wowote baraka hizo zitakoma, halafu lazima kuweko na utaratibu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati bado kipo, baraka bado zipo, anza kuandaa mazingira mengine ya kukusaidia baraka hizo zikifika mwisho. Lakini Bwana akamwambia, usisononeke Eliya, maana maji yamekauka, huna tena maji. Kunguru amegairi, haleti tena chakula. Na wewe uko hapa, usijiombee kufa, bado maisha yako ni ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, ondoka hapa sasa, maana muujiza eneo hili umeisha. Nenda paka mji mmoja wa Sarepta, yuko mwanamke nimemwandaa. Unaona mambo ya ajabu sana. Mwanamke ukikaa mkao mzuri wa kimungu, Bwana atakutembelea siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama Mungu alimtazama akaona ana hali ambayo si nzuri. Kwanza ni mjane, halafu Eliya alikuwa amekwisha kutamka kutokuwako mvua kwa muda wa miaka 3.5. Na Mungu alijua watu watakufa kwa njaa. Na huyu ni mwanamke mjane, ana mtoto mdogo. Nisikilize vizuri. Mtoto wako hujui atakuja kuwa nani. Mwalimu hapa ameongea sana habari ya sisi kuzingatia habari za watoto wetu. Huwezi ukajua mtoto wako atakuja kuwa nani. Na kwa vile unaendelea kumwombea na kumtamkia kwa kadri upendavyo wewe, Bwana atafungua milango hiyo. Yawezekana huyu mwanamke mjane aliyefiwa hana msaidizi tena mwingine, na Eliya mtumishi wa Mungu ametangaza njaa ya miaka 3.5. Kulikuwa na patashika ambayo tayari itawapata watu na taharuki kubwa. Lakini kulingana na maombi ya mama huyu, maombi na maongozi ya Mungu yalikuwa yanamuongoza kuomba juu ya familia yake na hasa kumwombea mtoto. Yeye hakujua atakuja kuwa mtoto wa namna gani, lakini alikuwa anamuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Mungu alikuwa anajua ahadi yake iko kwa huyu mama, akamwandaa huyu mama rohoni. Huwezi ukaandaliwa na Mungu kama uombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mama huyu alikuwa muombaji, mpaka Mungu akamuona, akamwandaa, akamtayarisha aje alishe nabii kwa lengo la kumponya njaa. Jibu lake likaja. Saa nyingine wa mama majibu yenu yanakuja yanakukuta umeshakata tamaa, maana Roho Mtakatifu hakukumbushi chochote Na wengine kwa mbaya zaidi wanaomba kwa ajili ya kufanikisha mambo kadha wa kadha, lakini wanafika mahala wanasahau kama waliomba. Hawashikilii ahadi zao kwamba walimwomba Bwana na wanajua Bwana atatenda kwa wakati wake. Lakini alikuwa na wasiwasi, maana anakutana na nabii langoni, naye anamwambia mwanamke, nina kiu, kaniletee maji haraka. Aliporudi akaambiwa, naomba ukanitengenezee na mkate kidogo niandalie nipate kula na kunywa. Mambo yakawa magumu. Na mkate tena. Wakati mimi naandaa kuni mbili, ikabidi atoboe siri, natafuta kuni mbili tu nipike mimi na mwanangu tule tufe. Sehemu ya mtu aliyekata tamaa, hana matumaini. Kumbe yule anayemjibu hivyo ndiye Mungu analeta muujiza kupitia yeye. Ameleta ukombozi wa njaa itakayomuua. Hata kama angelipika kala chakula kile kingeisha, bado angelikufa. Nafuu atengeneze muujiza wa kumulisha mtumishi wa Mungu kwanza, maana anafanya chini ya mtumishi huyu, ila yeye hakumtambua ni yupi na ni lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wenye akili na busara walikuwa wakizunguka zunguka baada ya kufunguliwa, ufahamu wao ukafunguka, wanazunguka zunguka na Bwana Yesu aliyekuwa anazunguka na mitume, wakimhudumia kwa mali zao, zinapoisha wanatafuta tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hawataweza kufanya utumishi chini ya mtumishi bila chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na hela, lazima uwe na pesa, lazima uwe na chakula, lazima uwe na chochote. Lakini huyu mama anasema naandaa kuni mbili, halafu nile mimi na mwanangu, wala sio wewe, halafu nife. Hakujua kwamba kuna kazi kubwa sana kwa huyu mtoto. Yule mtoto wake, sijui kama unamfahamu, alikuja kuwa nani. Mtoto wake alikuja kuwa nabii ambaye Mungu alimsubiri kwa hamu akue. Hivyo alitengeneza mazingira ya huyu mtoto wa mjane huyu akue na kuishi. Hata kama atakuja kupata magonjwa ya kumuua, ni lazima afufuliwe. Kwa hiyo ilimlazimu Eliya abaki pale pale kutengeneza mazingira ya yule mtoto ambaye Mungu ana ahadi naye. Wewe huwezi kujua watoto wako Mungu ana ahadi gani na wao.